Basi Wakristo wapenzi, tumesikia katika somo la kwanza vita dhidi ya Daudi na Wafilistini, lakini haikuwa tu ya Daudi, ilikuwa ni ya nchi yake yote, na tumesikia jinsi alienda kwa jina la Bwana na Bwana alikuwa naye. Iposa huwa tunasema ukikuwa kavita, lakini Bwana akiwa upande wako utashinda. Bwana alikuwa na yeye, na yeye tumeambiwa alikuwa na silaha ya mawe tano. Na pia sisi tunaweza kujiuliza kuna silaha gani katika vita vyetu? What are the weapons that we are having for our battles? Wakati mwingine hatuna chochote katika mfuko wetu. Ingekuwa vyema tukuwe na silaha mbalimbali. Silaha ya kwanza, the most powerful weapon is the weapon of the precious blood, silaha ya damu azizi ambayo tunaita na inavunja kabisa uovu. Ni vita ni vya kiroho, hatuongei juu ya vita vya kimwili. Surrendering your wars as you invoke the precious blood which is the Eucharist, ili damu azizi ikufunike. As you invoke the weapon of St. Michael, Mtakatifu Mikaeli na upanga wake, uite pia upanga wa Roho Mtakatifu, the power of the Holy Spirit to be with you, the power of the Holy Rosary on chaplets iwe na wewe, and the assistance of the saints. Hizo ndio silaha tunakuwa nazo, ni silaha za maombi. Wakati tuko katika vita, sisi tunakimbilia Mungu na hizo silaha, na unaona kwamba mara nyingi tunapata ushindi. Sasa Bwana ako upande wetu na yeye ndiye anatayarisha roho zetu na mikono yetu kwa hiyo vita. Katika Injili tumesikia lawama, watu wanaendelea kumlaumu Yesu, hata akitenda wema watu bado wanamlaumu, wasema sio halali, wanamuuliza maswali kama ni halali kuponya mtu siku ya Sabato. Na kwa sababu ya kutenda wema watu wanawazia, wanataka kumuua. Walianza mara kushauriziana na Herode dhidi yake, dhidi ya kumwangamiza. And people can always plot to destroy us because of the good that we are trying to do when we are trying to pray and to be with God. But we surrender all this to God and we pledge to do whatever good that we can. Chochote ambacho tunaweza kufanya kuleta msaada kwa watu wa Mungu. The needs can be immediate, like this one was immediate. Sio kitu utangojea ati siku fulani ndio upangie, hapana. Ni hitaji limekuja hapo hapo, lakini tukienda kwamba we are starting processes alafu ndio ikue ni halali ama sio ya halali, then we will not be able to practice or to come to the need. We will not be able to satisfy the need of the time. Kwa hivyo tuombe hii neema, the courage, ile ujasiri kabisa wa Bwana wetu Yesu Kristo kusimama na ukweli na kusimama na wale ambao ni wanyonge na wanagandamizwa kwa njia mbalimbali. Na Mtakatifu Anyesi aliweza kuonyesha uhodari kabisa katika kusimama imara. She was being forced to worship pagan gods, na yeye akasema hapana, na hataweza kabisa hata kidogo, na akaweka usafi wa mwili na wa roho. Tuombe kupitia kwa maombezi yake kwamba pia sisi tuweze kusimama imara na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu tuweze kukataa yale maovu na kusimama na ukweli, na tuombe atuombehe neema ya usafi wa mwili na wa roho. Tunaomba Mama Bikira Maria simame nasi pamoja na Mtakatifu Yusufu na malaika na watakatifu wote wa mbinguni. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.